Eh? Masharafu vipi tena kwenye mijumba watu saizi?
Samahani kakaangu, na shida.
Ah, sawa una shida. Sasa umeona hapa kuna sehemu pengine tumeandika bango hapa. Tunasaidia watu. Umeona hilo bango? Umeona hapa tumeandika pengine hapa tunatoa misaada. Mama, nakuomba tu uende. Usijichanganye kwa jumba kubwa ukajua sisi hapa tuna enjoy. Sisi hatutoi misaada.
Yaani hapo unaponiona nimetumilia na mume wangu, sielewi hata wapi kwa kuelekea. Naomba nisaidie. Ndio, hata kwa siku moja tu.
Kwa hiyo ulichotaka wewe ni kustiri siku moja. Ulale humu ndani. Kwa roho yako moja umekubali kulala humu ndani. Kabisa. Anza kufanya maombi kabisa. Kipindi unaingia humu ndani uanze kufanya maombi kabisa. Mimi dada yangu mimi ni mtu mwema. Mimi natoa misaada aina yote. Mimi yule Bill Gates nimemsaidia mimi. Diamond kule kwa Pididi nimempeleka mimi. Eh? Yaani wewe usijali. Yaani hapa nakupa misaada yote. Sawa? Tuseme tumepata msaada. Sasa sikia, karibu humu ndani. Ila unalala leo tu, kesho unaondoka. Sawa? Eh. Karibu Masharafu, karibu. Na siku nyingi sijaupaka. Na siku nyingi sijaupaka. Yaani leo kitawaka. Yule mwenye rasta yule kila siku ananitambia yeye tu. Sasa leo ngoja nimuoneshe kazi. Mkuluku mwao. Yaani wakae pembeni na kichupa. Sikiliza mwanangu. Kwa ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndo leo. Huo mzoga mwanangu ulikuwa unahangaika hangaika sijui utumbo utupwi. Kaja bwana mimi sijui bwana nina shida si nini. Mimi mwenyewe ukiangalia ndugu yangu hali yangu zoro hali. Na kichupa hapa cha miaka hiyo miwili. Kwa nikaukokota ule mzoga nijisevie leo kwa raha zangu, mguu gaga mguu shaba. Yaani ile hizo hizo.
Hivyo unatumia akili man. Unatumia akili na kuuliza. Bwana sikiza nikwambie kitu mwanangu. Mimi nilikuwa nisikiliza. Niko nakula bangi. Nisikize vizuri. Niko navuta bangi man. Si unajua tena. Oya mara kidogo namshangaa demu. Anaanza kunishika shika. Si unajua tena.
Tulia kwanza.
Tulia nikwambie, subiri, umeona? Kanishika shika mwanangu, umeona? Mwisho siku mwanangu ile akaanza kunipapasa, kunipapasa hata kunipiga busu. Oh, nikaja kumkuta mwanangu ni mtu mwingine kabisa tofauti. Wewe
Hizi bangi unazovuta hizi ndio kidogo zinakuathiri. Alafu wewe una wivu. Mademu hapa ndani wote unawataka wewe. Nimeokota mzoga, wache niukokote. Sawa? Baba wewe nenda tu. Nenda, unanipotezea muda. Nenda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We dalali, kwa nini umeleta nyumba kama hii mimi? Eh? Nyumba hii ni mbaya. Au hujajua kama nyumba hii ni mbaya? Eh?
Mama, sikuelewi unachokisema.
Sikiza nikwambie, unajua kabisa kama sasa hivi hali ni ngumu ya hela. Tunapatia shida sisi. Lakini hatimaye yake umekuja kuleta nyumba haieleweki. Nyumba ni mbaya. Ina mauzauza hii nyumba. Hivyo ulikuwa hujui? Eh?
Mbona mama yangu iko vizuri tu hii nyumba? Shida nini kwani?
Iko vizuri? Hii nyumba iko vizuri? Wewe umejua kama kina nyumba iko vizuri? Nyumba na mambo kibao hii nyumba kama hujui. Umenisikia? Hali ni ngumu, maisha ni magumu, naitaka hela yangu.
Sitaki masiara. Hii sio nyumba ya kunipangisha mimi. Nyumba ina maroso kibao na vitu vya kila aina. Nyumba inatisha. Wewe dalali vipi bwana? Watakuniua mimi? Watakuniua na kuuliza?
Nisaidie.
Baby bana niache bana.
Hamna.
Baby wangu ananipenda huyu.
Lazima ujaliwe.
Yaani wewe hapa usiondoke, wewe hapa ukae siku zote. Yaani hapa tena kusema mna emergency, mmeo kama akakutimua mimi nitaishi na wewe. Kwa sababu ukiangalia mimi sina mke, hapa nipo, hii nyumba tunakaa hapa hapa tuondoki.
Mashallah, ujaliwe.
Yaani hapa baby, hapo mpata mume.
Mashallah, umejaliwa na mgongo kama wa tembo.
Mgongo wangu mimi kama Harmonize, mgongo umebarikiwa. Lakini baby mikono yako migumu. Baby, mikono yako mbona migumu? Inaonekana ulikuwa unakataga vitunguu vile vya Zanzibar vile vitunguu vikubwa kama tairi la fuso.
Si unajua kwetu sisi Wasukuma tunalima sana. Sasa baby, unaoga na hii mnyororo itakukaba.
Ai, hizo nzuri baby.
Kwani tusiongeze maji? Mashallah.
Ah, baby inatosha. Sasa baby, umesikia? Umesikia baby? Hapa hapa. Nisikize basi baby. Hapa tuanze kufanya kitu cha chooni. Unajua chooni mkiwa mnafanya vile vitu kuna raha yake, eh? Kwa hiyo tuanze kufanya cha chooni.
Bobo, mi naondoka zangu maana mimi nishachoka maisha ya hapa.
Yeye unachekesha kweli. Unaondoka au unaenda kupiga misee?
Mi naondoka zangu, mi siwezi kubaki hapa.
Sawa. Tunaondoka.
Ndio.
Basi nenda, mimi nakusubiri hapo nje.
Sasa akiamka huyo rafiki yangu, mwambie mimi nishasepa zangu.
Uondoke. Sisi tushaondoka hapo zaidi ya mara 15, sasa tujasepa wala nini. Tumerudi pale pale. Nenda. Ya mimi nakusubiri hapo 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 nje. Wewe tu nenda.
Ndugu yangu, yani nilokutana nayo sio madogo. Yaani hadi hapa nimechanganyikiwa, humu ndani tutawezaje kutoka? Yaani kama tumewekewa wigo ujue. Yaani tupo tu eneo hili la huyu mzee. Tukitoka tu eneo la mzee huyu unarudi pale pale ndani. Yule mwanamke ambaye niliingia naye ndani. Yaani mauzauza tu ndugu yangu. Mwisho wa siku naweza kujikuta humu tunafia humu ndani. Yaani sielewi hata kidogo.
Unajua mimi nishakwambia. Alafu wewe sometimes wewe unakuwa kama mjinga mjinga, yani unakuwa ni sijui inakuwaje, si ndio ukiwa umekuna kusumbua, sijui ni nini. Sikia, mimi nikwambia kwamba yule demu sio, ukanibishia. Haya sasa. Unaanza tena kuja kunielezea, unaelezea nini wakati mimi nishakupangilia mwanzo, afu mwisho wa siku ukazingua. Ushia tu mwanangu.
Sema ndo nishaanza kuzoea tayari. Lakini da, yani kila siku ninavyoenda matukio yanazidi kuwa makubwa.
Sema nini nikushauri basi. Wewe ishi naye vile vile, hata kama ni si sometimes anakuwa wa kiume wa kike, wewe ishi naye. Kama anautaka pelekea moto.
Acha dharau mwanangu. Acha dharau. Wale madada wengine nao wako wapi?
Madada gani?
Wale wageni.
Mmoja kashaondoka.
Kaondoka?
Ndio kaondoka.
Kaondoka kaenda kutembea.
Hata mwenyewe nimwambia hivyo hivyo.
Yaani uondoke hapo. Yaani kaenda kutembea. Labda tena anafanya mazoezi tu ya kunyosha mwili lakini atarudi tu hapo.
Si ndio maana mimi sina wasiwasi. Sema nini mwanangu, najua mpaka leo je hajanipa maana.
Karibu. Vinywaji baridi vipo, vya moto vipo.
Naona umetoka kutembea. Karibu hapa tunauza vinywaji vyote.
Mwacha aende.
Nenda kanyoshe miguu. Changamoto sana.
Oya, kama nilivyokupangilia amani. Si unajua tena. Unajua pale sijapiga unajua.
Sikiliza. Yaani hapo cha muhimu. Wewe ishi naye. Ushaona? Ishi naye. Kwa sababu mpango wa kutoroka. Baba.
Anakaza sasa, ndio ninapokuambia anakaza. Sasa mimi niishi naye vipi sasa?
Tuandae mbinu ya kumbaka.
Kumbaka huo. Oya, mbona kama hapo umeongea sasa. Mimi kama akizingua bana.
Sisi wenyewe 26.
Yesu!
Mbona unahangaika muda wote vipi?
Sisi tunakushauri tu. Kama unataka kwenda matembezi yako kutembea, begi liache ndani uende ukatembee. Ukishachoka huko ndo utarudi kuchukua begi lako. Yaani hapo utatoka vigimbi vya miguu wewe na kuonea huruma. Ngoja mkuruku mwao kukute. Safari njema mama. Kama watu wanaopanda milima ya Kilimanjaro na begi lake lile. Kazi ipo.
Sema katoto kazuri man.
Malighafi ya taifa hii.
Kitambo najua.
Oa Mariam, umenitoa kurupu kurupu huko. Sikuelewi vipi, una tatizo gani?
Yaani mzee hata sielewi mauzauza humu ndani.
Mauzauza gani?
Yaani changamoto tunayopitia humu ndani ni nzito sana. Maana kila nikitaka kutoka narudi tena hapa hapa. Kila nikitaka kujaribu kutoka tena narudi tena hapa hapa. Yaani hata sielewi nafanyaje. Ndio maana nikakupigia simu ili uje unisaidie.
Aha, kwani hapa mnalipa shilingi ngapi?
Kwa mwezi 200,000.
Sasa sikia, kuna 200,000 mimi nipe 20,000 tu. Oya, hakuna kigagula, hakuna sijui nani, wote tunatia kama unavyonijua vuruga.
Basi sawa.
Choma ndani.